Mtumishi, katika mikutano hii kumetokea na za chini chini ya kwamba mikutano hii imeahirishwa kutokana na gonjwa ambalo linaendelea, na kwa namna pekee ni mikutano ambayo ilikuwa inawabariki wengi ninadhani, na sasa kutokana na hili imebidi iahirishwe baada ya kuisha tarehe 21, 22 watu wakatawanyika. Sasa imebidi kwa siku hii ya leo ihitimishwe na watu kuondoka. Sijui mmelichukuliaje hilo?
Kwa mimi linanifanya niimarike zaidi kwenye mafundisho ya kanisa hili. Na nadhani kama umefuatilia asubuhi hapo tumesoma dondoo kadhaa kutoka kwenye kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho sura ya kwanza.
Yeah.
Tumesoma kwenye kitabu cha Kutayarisha Njia ukurasa wa 309, 310, 311 na kuendelea. Sura ambazo zilishagusia, yani leo BBC wanavyotangaza sijui na ni marudio tu, ila kwa kanisa hili tulishatangaziwa mapema. Kwa hiyo matukio haya yanapotokea tunaona utimizo na haya yanatupa ujasiri zaidi kwamba kumbe hata vile vingine tunavyovihubiri vitaenda kutimia katika mshangao wetu, kama watu ambao wanashangaa hili, yani kila kitu kinachotokea kinakuwa kama ni surprise, lakini mtu ungemwelezea kwamba itatokea hivi, shule na vyuo vitafungwa, yani it is unexpected, lakini Mungu akishasema ni lazima liweze kutimia. Kwa hiyo huo ni upande mmoja. Kwa upande mwingine linasikitisha kwa sababu mambo tuliyokuwa tunajifunza hapa ni mambo mazuri sana, lakini sasa yameshakatishwa, tutafanya nini? Kwa hiyo upande mmoja liko hivyo, upande wa pili kila mtu anaguswa kwa namna yake.
Okay, kumbe mikutano hii au haya matukio yanayoendelea mpaka kusababisha mikutano hii kuahirishwa yalikwisha tabiriwa tangu huko zamani, na ninadhani kwa namna ya pekee kabisa haya ni matukio ambayo yamekwisha andikwa.
Naam, ni matukio ambayo yamekwisha kuandikwa. Hata ukirudi tu kwenye Biblia yenyewe, Mathayo sura ya 24, Yesu wakati anazungumzia matukio, mojawapo ya matukio aliyozungumzia ni majanga kuweza kutokea. Lakini ukirudi tena kwenye kitabu cha Pambano Kuu kilichoandikwa na Nabii Ellen G. White, inasema kabisa shetani aliingia katika maabara ya mazingira ya asili aliyoyaumba Mungu na akaona namna atakavyoweza kufanya, na mojawapo ya vitu alivyopanga kufanya ni kuweza kutengeneza magonjwa. Kwa hiyo matukio kama haya yanapotokea ni utimizo wa unabii kutuambia kwamba tunakaribia tukio ambalo litapelekea kilele cha kufunga matukio ya kiunabii ya historia ya dunia. Lakini pia hata solution tulishapewa. Kwa mfano, kila mtu anaogopa corona, lakini tulishapewa kanuni namna ya kuishi kwa kufuata kanuni za afya. Matukio ya mlipuko kama haya yanapotokea hayawezi yakatupata. Kwa hiyo kwa mtu kama mimi sina hofu wala yani sina uoga wowote, kwa sababu lifestyle ninayoishi ni ile ambayo alielekeza Mungu, kufuata matengenezo, kula vitu vya asili ambavyo vinajenga immunity. Hata tukishikana na mkono na wewe, mimi sina hofu ya kusema kwa maana kinga ni ndani.
Amina, ni kwa namna hiyo mtumishi haogopi corona kabisa, nakwambia hata kugusana na wewe kwake haina shida, maana alikushatambua kile ambacho kilikushaandikwa na kile ambacho kilikushaagizwa kufanya katika kanuni za afya. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, tunazidi kubarikiwa na mtumishi huyu. Hebu mwambie kitu mtazamaji wa RJ Hope TV kuhusu ugonjwa hili sasa, kwake yeye afanye nini? Maana kwako wewe tayari una kinga na ulikushatambua. Kuna watu ambao hawakutambua kabisa kitu kama hiki, unawaambia nini?
Naam. Kitu cha kwanza ambacho ninaweza kusema kwa mujibu wa maandiko, tutegemee makubwa zaidi hapa. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunakabili vipi hivi vitu vinavyozungumzwa, msishikane mikono, ni external tu. Kwa mimi na kwa knowledge ya maandiko tuliyopewa hivi ni minor, lakini major ni nini? Tunatakiwa tuzingatie sana kanuni za afya. Kitu cha kwanza tunachoshauriwa ambacho tunarejeshwa kwacho, kwanza tumtumainie Mungu. Lakini jambo la pili, turudi katika lifestyle ambayo ina build up immunity, inajenga kinga ya miili yetu.
Hiyo ni lifestyle gani? Kitu cha kwanza ni lazima tuangalie tunakula nini. Sasa hivi ni muda wa kuweza kuepuka kula animal products za aina yoyote ile unayoifahamu, na turudi kwenye vyakula vya asili. Tunatakiwa kuwa ma vegetarians, ma plantarians, maana hao ndio wana kinga kubwa, na hata tetesi zinaonyesha asili ya ugonjwa huu sehemu ilipoanzia ni watu ambao chakula chao ni vyakula vya nyama. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo jingine turudi kwenye ule msingi wa zile kanuni za afya tunaziita njukuti 8 new start, yani tuzingatie nutrition, yani lishe; pili mazoezi; jambo la tatu tunywe maji ya kutosha. Hakikisha unapoamka asubuhi lita 1 ya maji ya vuguvugu kabla hujala 1 hour. Na baada ya kula at least 1 hour and a half, masaa mawili, kunywa maji ya kutosha kwa siku. Alafu kanuni nyingine ambayo tunakumbushwa, upate muda wa kupata exposure kwenye sunlight, kwa sababu inasaidia kwenye kuweza kutengeneza dawa katika mwili. Lakini pia kuna kitu kinaitwa temperance. Chochote kisichofaa tuache, pombe tuache, majani ya chai ya viwandani tuache, vyakula vya wanyama tuache, maana hivyo vitu vyote vinaenda kuondoa kinga ya mwili na vinafanya mtu akiwa exposed kwa matatizo yoyote kama haya basi aweze kuugua tofauti na mtu mwingine. Ndio maana unakuta sehemu moja tuko wawili, wewe uko serious una mafua, mimi niko vizuri. Shida iko wapi? Internal terrains, kinga ya mwili iko vizuri. Kwa hiyo habari ya kiasi, temperance, lakini kingine, pata muda wa kuvuta hewa safi. Unapoamka asubuhi, naenda kwenye fresh air, fanya deep breathing, vuta hewa, inaenda inasafisha damu na kufanya transportation ya nutrients ambazo zinaenda ku build up cell, baadaye tissue, baadaye organs, iweze kuwa vizuri katika mwili. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha kupata hewa safi. Lakini jambo jingine ni pumziko. Hakikisha kwa wiki unapata pumziko la siku moja, lakini kila siku hakikisha unapata at least masaa 8. Saa 3 hakikisha unapumzika with an empty stomach. Usile kitu chochote kizito usiku. 1 hour before, kama inakulazimu kula, kula vitu vyepesi kama matunda vinatosha. Unapopumzika mwili unajitibu, yaani usingizi ule wa saa 3 mpaka saa 7 usiku ndio unahusika na kubuild up immunity, mwili kujitibu, kujirejesha. Kwa hiyo hakikisha unapata hilo pumziko kwa siku masaa 8 katika siku 7 siku moja. Ndio maana Mungu akasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Jambo jingine, trust in God. Mtegemee Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Ukimtegemea hautaangalia corona, utamwangalia Mungu na Mungu atakupatia matumaini.
Aha, ni kwa namna hiyo mpenzi mtazamaji, tunazidi kubarikiwa na mtumishi hapa, na kuna vitu ambavyo amesema kwamba hili ni dogo, tutegemea makubwa zaidi ya hii corona, maana yalikwisha tabiriwa hapo awali. Lakini pia ametushauri mambo mengi sana kuhusu mfumo wetu wa maisha wa kila siku. Tubadilishe mfumo wetu katika mfumo wa chakula, lakini maisha yetu ya kila siku jinsi ambavyo tunaishi. Lakini katika mfumo wa afya kuna kitu ambacho umekizungumzia, moja ikiwa kwamba watu waache pombe, lakini inasemekana corona kwamba inaweza ikapunguzwa au mtu anaweza asipate corona kwa yule mtu ambaye anatumia vileo, alkoholi. Inakuwaje hii? Kuna uhalisia wowote katika hili?
Kitu cha kwanza tunatakiwa tujue pombe ni nini. Sawa, wataalamu wanasema ili kupata alcohol you have to take yeast plus sugar, yani uchukue yeast ambayo ni amila jumlisha sukari equals to alcohol and carbon dioxide au ethanol and carbon dioxide. Kwa hiyo hii pombe ni nini hasa? Twende basically, pombe ni waste products za amira ambao wamekula sukari. Si tunaambiwa yeast plus sugar equals to alcohol. Swali ni hili kitaalamu, alcohol ni nini? Alcohol ni waste products za yeast. Yaani yeast anapokula sukari, digestion ina take place, anajisaidia haja kubwa na ndogo, ndio inaitwa alcohol. Wataalamu tu wanatuchanganya, yani alcohol unaona neno la kijanja, lakini ni waste products hii wamejisaidia. Sasa utasemaje ukinywa uchafu unaenda kutibu mwili? Si unaenda kufanya destruction zaidi ya mwili, eh? Kwa hiyo hiyo isituchanganye. Ukinywa pombe actually unaongezea matatizo ya fungus mwilini.
Na ndio maana leo watu wanasumbuliwa na fangasi sana. Unasikia mtu ana UTI. Of course ukienda wengi hawajui, lakini ile ni fungal infection. Unaona hiyo? Kwa hiyo habari ya pombe haijawahi na haiwezi kuja kuwa tiba, na hata kama kuna kitu inatibu, kwa sababu kwenye dawa nyingi hata za mafua zina kiwango cha alcohol, lakini utagundua kwamba quantity ya faida ni ndogo kuliko quantity ya madhara ambayo unaweza ukayapata. Kwa hiyo unaweza ukapata, wengine wanasema piga gongo, piga konyagi, minyoo yote inafanya nini? Lakini sasa si unachoma na maini na vitu vingine. Kwa hiyo that is not the solution. Solution ni lazima turudi kwenye njia ambazo Mungu ameweza kutupatia. Vipo na vitu vingine ambavyo tungepata muda tungezungumza sana, lakini naamini kwa kifupi mtazamaji yanaweza yakamsaidia haya machache, asiwe na uoga kama mimi. Mimi sina uoga wowote kuhusiana na corona because nina miaka na miaka sienda hospitali, na hata procedure za kuishi kwa kuzingatia kanuni za afya, hata magonjwa ya milipuko yakija hayawezi yakakupata.
Ni kwa namna hiyo mpenzi mtazamaji wa RJ Hope TV, mtumishi huyu ametubariki na ameingia kwa undani zaidi kukusaidia kwanza kuweza kujikinga na gonjwa hili ambalo linaendelea kutapakaa ulimwenguni kote. Lakini pia kwa namna ya pekee kabisa amekwambia alcohol haiwezi kukusaidia kutibu, la sivyo labda kwa namna nyingine. Nikwambie tu ya kwamba jikinge, chukua tahadhari kwa kile ambacho unapaswa kufanya. Na kwa namna pekee nizidi kukushukuru ambapo umeshiriki kutubariki na umembariki yule ambaye anakutazama kwa wakati huu pia.
Amen.
Mungu akubariki tena, uzidi kuangalia RJ Hope TV.
Shukrani sana.
Amina.